Hujui bumper, then these roads za siku hizi hawajaweka bump ahead, such kind of warnings. Barabara hujui, unakanyaga 120, 140, 100. Wewe unadinya bibi yako saa ngapi? Saa zile mama yako anadinywa na watu wa bodaboda. Saa hizi anadinywa kwa center. Ndio karibu kuende kudinya wangu. Kuna mtu amekufa, ya amesema hivyo. Amesema hivyo. Nadhani naongea pana. Nafaa kutoka Nairobi in the next few hours. Amina sinanga, lakini mnanijua. Pole pole tu. Nikishaeka pale usitokale. Pole pole tu mos mos. Nikisikia kulala na pack nalala pole pole. Okay, because of my family. I love them so much. Umenyolewa poa mazejo. Hii chuani tu, chuani Kayole. Chuani hii ingekuwa kwa mali safi ingeni cost 2000. Wale nikono juzi kushuka bibi 6000. Hii najua ningenyolewa na 2000 kwa mali safi. Huku Kayole naloa mpaka natrimiwa eyebrows, unaona? Kamera yangu ni chafu aje. Oh, sijafungua bulb. Bulb iko off guys. Mimi unajua mimi sitakangi light mingi. Si unajua nilachanga ring light kabisa. I threw my ring light away. Ajali, hata ukitembea kwa mguu ni ajali guys. So
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kumbe kitu ilinigonga hapa kwa mapaja. Kifua, mgongo unaanza kusikia kesho. Sawa sawa. Yeah. Kwa hivyo tumuombe aweze kufika pale hospitalini na maneno itakuwa sawa. Sawa. Pole sana Peter Kioi kwa ajali. Pole kwa ajali. Sawa. Yeah. Hakuwa anajua ajali mtu apangangi. Ajali huwezi panga, lakini la maana ni kwamba tuache kukunywa pombe. Tunajua you have a lot of money, lakini wacheni kukunywa pombe. Sawa? Yeah. Kunywa pombe ukifika. Long distance sio Kayole tu nini? Sio Kayole tu Donholm. Sawa? Yeah. Hizo barabara ziko na mambo mengi. Hizo barabara ziko na black spots. Gari inaweza tengenezwa, mwili hauwezi tengeneza. You can restore vehicle, you can never restore life once lost. Upande berber. Mkiniona ninakanyaga so ama 110 ama 50 ama 30, inalingana uko wapi. Na inalingana side mirror zako zinakuonyesha nini. Okay? Yeah. As a driver, side mirror yako inakuonyesha nini? Overspeed. Windscreen mbele kuna nini? Overspeed. Then make sure mimi hata guys, mimi hata na sawa, kila mtu huwa na overspeed. Lakini usi overspeed kama kuna gari mbele yako. Wewe ikishika emergency si umekufa? Eh? Nukule 120 ukishika emergency mtu okay, si wewe umeshika brake 120 unafuata gari nyingine na 120, mtu wako mbele yako akishika emergency hauko, friend zinaanza kupelekwa kwa boma. Okay, so guys, let us pray whenever you are utilizing those roads. I'm traveling tonight home. That is why I was never on. Wale wanashindwa kulu, mbona hukuenda mapema? Mbona hukuenda matanga? I'm traveling in the next 3 hours. I'll be leaving Nairobi for Siaya County. But singeenda Nakuru, nirudi Nairobi tena niende Siaya. Okay? Yeah, that is so exhaustive. Sawa. So the family is asleep right now. You're wondering why I'm not asleep. I was pangering things here. Unajua sisi wanaume, sisi ni watu bwana, tunalalanga tukiwa na pesa. Kama una pesa huwezi lala. Sawa. So the discussion is not about whether gari ilikuwa ya Peter Kioi ama si ya Peter Kioi. What is there is that it's so bad. Hata yeye akisema kwa kamera ati alikuwa 120. It is not an achievement. Una risk maisha yako. Hiyo ni kurisk kabisa. That That one 35 mimi hata siwezi nikipata ajali nikiuliza ulikuwa na speed gani? 40 km per hour. Because the more you shout the speed, the more you are risking your life. Sawa. So wacheni tu ni nini? Wacheni tu niombe Mungu, tuombe Mungu. Sawa sawa. Yeah. Why do you travel at night? Because of the empty roads. Kuna venye napendanga, I don't know guys, but kuna venye napendanga tu usiku. Because you're cool. Si ati napendanga tu barabara za usiku. From here up around Kericho huko ama Nakuru nasikianga vizuri sana. Hizi barabara ziko empty usiku na ziko flat, na kwanza sipitangi Londiani. Kericho is very nice. Kericho barabara imemakiwa vizuri sana. Okay? So usiku una stroll tu polepole na rumba yako volume 1. Sawa. Kericho barabara imeko sawa. Yeah. So kama ni usiku, napendanga usiku juu road imetulia. Then wale wa Amkondo. Nani amekukon? Super DM, nani amekukon? Hebu andika hapo. Na wakani mute. Umekoniwa wapi na ukamutiwa yawa? Hebu sema hapo. Haupiti Muhoroni. Muhoroni pia iko poa. Lakini imeharibika pale. Unaona kuanzia Muhoroni hapo kampuni mpaka picha ile barabara ya Aero. Imeharibika vibaya sana. Keep distance, very important. Hata kama una speed aje, usikaribie mtu ghafla kiovyo ovyo, because anaweza shika emergency hata anataka kukojoa. What will you do? What will you do? What will you do? Ukipata pancha usiku na wakora, mimi ndio mkora kwanza, alafu wakora wengine wananifuata. Sikosi bunduki, sikosi risasi, sikosi kisu, sikosi nini. Ya, ukikuja tu hivyo pia mimi nakuja tu. Maisha ni kulazimisha. Because maisha yenyewe inaweza ishia wakati wote. Sawa? Ni. Hawa wakora mkono magani anakuja kuibia simu kwa barabara. Huyu anasikia ana bunduki. Sema na yao ni wakora wa Kayole. Mkora wa Kayole ni mtu ni kisu anakuanga nayo. Hakuna kitu kingine. So rungu moja tu hivi. Kachukua tu hivi wewe bwana unasahau kisu yako. Kola please Kioi. We are not yet aware. We are not yet aware, but we are praying that he is fine. Na number one, wasimtest alcohol concentration because huyu atakuwa ndani. He's drunk. Hata venye alikuwa anaambia he's drunk. Tulikuwa tunakaa tu hapo ili isijulikane. Ndio maana hata umesikia amesema alikuwa 120 km per hour. Hawezi sema hivyo. You cannot say that. Where but in camera? Kwa on camera you say that you are 120 km per hour. Si umejistaki. 120 unakanyaga pahali kuna we. Mimi hata nikiuliza nilikuwa na 50 km per hour. At least you be on the safer side. But again, unfortunately the experts, particularly watu wa insurance, ni moto ya kuotea ambalo watakuuliza 50 km per hour cannot give you this impact. There is a speed at which nini ile ungeangocha airbags zinatolewa kwa gari. Okay? So mnaelewa? Sasa hiyo tena ndio baya tena, ukiwa high speed uende udanganye au kwa high speed. Expert wa insurance ni moto ya kuotea mbali. Ni watu wamesoma mpaka no school ahead. Wanatumianga akili kama kitega uchumi yao. Insurance. Wale watu wanatumianga akili kama kitega uchumi. Watakwambia, hey bro, ulikuwa na speed gani? Saa hizo ulikanyaga 120, useme ah, nilikuwa tu 50 to 60. They evaluate the impact. There's what we call impact. The higher the speed, the higher the impact. The lesser the speed, the lesser the impact. Wataona ai bro, speed ya 30 km per hour ukagonga mtu wako mbele yako aje? Ha? Ukatoa nini? Airbag. Hakuna. Insurance ndio sasa moto wa kuotea mbali. Sasa hiyo ndio moto. Hata vitu kama hizo pigangi insurance. Ati bro ingia WhatsApp wapi? Hata huwezi dhubutu because they know very well you are overspeeding. Kuna impact bro. Ukiona hiyo chassis ya mbele imejikunja hivi, ah. Bwana hiyo hata hawezi kusaidia. Watachekesha tu. Sawa, so we are sorry guys. Ajali ni ajali tu, hamna mtu perfect kwa barabara. Nobody is perfect. Hata driver mwenye ameendesha inner coach for 27 years, Anafanya ajali. Yule aliendesha Modern Coast for 18 years alifanya ajali Kisii. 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 Okay. Hujasafiri, nitatoka 3. Nitatoka hapo 3. Nataka kulala tu 2 hours. Nioge maji baridi kabisa basi. Okay? Yeah. Mimi hata siwezi. Mimi nikibeba familia yangu siwezi kanyaga 120 bro. Barabara hujui. Barabara hujui na kanyaga 120. Okay, hata kama hakuna hiyo ajali ya leo, barabara hujui na kanyaga 120, barabara hujui. Hujui bamba then this, hujui bamba then these roads za siku hizi hawajaweka bump ahead, such kind of warnings. Barabara hujui unakanyaga 120, 140, 100. Wewe unadinya bibi yako saa ngapi? Saa zile mama yako anadinywa na watu wa bodaboda. Saa hizi anadinywa kwa center. Ndio karibu kuende kudinya wangu. Kuna mtu amekufa, ya amesema hivyo. Amesema hivyo. Nadhani naongea pana. Nafaa kutoka Nairobi in the next few hours. Amina sinanga lakini mnanijua. Pole pole tu. Nikishaeka pale usitokale. Pole pole tu mos mos. Nikisikia kulala na pack nalala pole pole. Okay, because of my family. I love them so much. Umenyolewa poa mazejo. Hii chuani tu, chuani Kayole. Chuani hii ingekuwa kwa mali safi ingeni cost 2000. Walinikona juzi kushuka bibi 6000. Hii najua ningenyolewa na 2000 kwa mali safi. Huku Kayole naloa mpaka natrimiwa eyebrows, unaona? Kamera yangu ni chafu aje. Oh, sijafungua bulb. Bulb iko off guys. Mimi unajua mimi sitakangi light mingi. Si unajua nilachanga ring light kabisa. I threw my ring light away. Ajali hata ukitembea kwa mguu ni ajali guys. So lakini barabara kitu moja haina. I waited for you at the burial. No. Na nasafiri kwa hivyo singeweza kukuja Nakuru, nirudi Nairobi tena niende 417 kilometers from here. That is our homestead. Okay? Usago kwetu is 417 kilometers from here. So Peter atakuwa tu sawa, lakini pia barabara ipendi so far. Yani guys, me the moment pole pole tu haina tutachukua 10 hours. From here to my homestead is 7 hours. 7 hours. From here to my homestead is 7 hours. 7 hours. Hata nikichukua 10 hours I'm okay. Because hawakimbii, kama wako na haraka si wangeniita juzi. Eh? Kolo 417, yeah, 417 kilometers. Unafika kwetu. Watu wa Murang'a si wanakaa 30 minutes. Watu wa Kiambu sijui 24 minutes. Huh? Kio ya wapi? We are hoping ataenda hospitali kwanza, alafu gari insurance ishughulikie. If he overspeeded on the right if he overspeeded on the right time, because insurance ni mwendo insurance. Guys, for those who understand insurance, wacha nieleze kidogo. Pale form 2, me know I'm a student and I'm a teacher and I'm everything. Pale form 2, we were talking about insurance, either life insurance and property insurance. We talked about when you insure your vehicle against fire or accident. Cheza bana, cheza. Hata unayo nguvu ya kupigia watu insurance because wale wanatumanga kwa ground ni experts. One, they can determine the speed of the vehicle at the time of the crash. They can tell you ulikuwa mpaka wanakwambia mpaka na microseconds. Those are guys experts wanatumangwa ku analyze insurance ya gari compensation. You guys remember business studies form 2? Circumstances under which one might not be compensated. Cheza na wajinga. Cheza na wajinga. Wataenda kwa police station waangalie hiyo gari polepole tu. Aha. Chassis imekunjika hii design. They know at what impact hiyo gari inaweza kujikunja hivyo. At what impact kitu inaweza fanyika venye imejifanya. They know. Okoth Madiabezia.
They know. Sawa. Hao wanaruka Si mtu anaamuanga biashara iendi vizuri sana. And then unaamua wacha niichome. Wacha ni stage manage fire. Nani? Ha? Wanaamua hii biashara nimeshauzauza vitu na nimesioni hiyo pesa. Wacha niichome, insurance ifanye nini? Ini compensate. One big mistake. Watatuma watu wao. Wale wako na mashini mpaka kunusa moto. So the insurance ni show off tu. Hakuna kitu wanafanyanga ya maana. Because it is a matter of you are on the right side, full stop. Driving license updated. The gari insurance updated. Kila kitu is. Peter Kioi, we are hoping utakuwa poa bro. Pole sana, pole sana kwa ajali. Pole sana na natumai kwamba yupo salama. Kesho uende uchekiwe. Sawa? Because hizo chest pain inaweza kuwa na fracture, inaweza kuwa na anything. So natumai utakuwa sawa. Upunguze tu speed, utafika tu Nairobi. No matter how, kuja hata na 50 km per hour utakuja Nairobi na ufike salama kabisa. Lakini hizi speed zingine zitakuua. Sawa? Yeah. Overspeeding mchana may be better. Usiku barabara hujui. We, utagonga bump ugonge, we utagonga bump uruke kwa mto. Sawa, funika damu, haina shida, kila mtu kuna makende. So guys, yeah. Barabara sijui mimi siwezi na overspeed nikiwa mjanja. Mguu ikiwa kwa brake. Sawa? Na overspeed mguu ikiwa kwa brake. Na ukuwe na taa ya maana pia. Gari ni taa, usiku gari ni taa. Traveling at night ni taa. Guys, ni taa. Kumbuka usiku kuna vitu mingi sana huoni. Hauwezi ona 100 meters ahead. Unless uko na xenon zile za Sindi. Hiyo hari ya Sindi kuna taa ikikumulika unamuitisha dim na saa hizo ameweka dim. Sawa? Eh. Usiku ni taa, kama una taa bro. Cheza, upite Mau Summit. Unajua Mau Summit? Nani anajua Mau Summit? Hiyo forest. Pale giza imeshika design wakisha taa gani ni giza tu. Sawa? Haya. Sina mengi. Sina mengi guys. I wish all the best Peter Kioi and your team. Pole sana for the accident. And I'm happy for the TikTokers who went to the burial despite mboka hapa na pale, you guys did your best. Sawa? Yeah. Despite watu kusema oh mko content. Si hata Mwiti alifungua live, so why not you? So kila kitu iko sawa. Sawa guys. Asanteni sana kwa kusimama na hiyo familia kwa wakati wa msiba. That was so nice. Lala mapema, mimi nataka kulala saa hii. Sawa. Nataka kulala saa hii. Wacha tu hope wako salama. Sawa. Have a good day guys. See you tomorrow hopefully nikiwa na mzazi. Okay, I'm going to see my mom. She's not well. I also love seeing my parents. Niwapelekee ili kidogo nimetap tap. So, hata wewe watap tap tap huko. So guys. Thank you guys. Thank you. Oh. Tomorrow, today. Save Jenny, thank you guys. Thank you. Hata mimi hata sina haraka. Naweza toka hata saa 1 asubuhi. Mimi yenyewe sina haraka. Kitu sitaki ni jam ya Nairobi, hivyo tu. That is why naweza toka hata 4 ama 3. Bora nishatoka Nairobi niko sawa. Jam ya Nairobi ndio inanibo. Naweza kuweka pa hizo takataka za barabara. Naweza kaa kama mjinga. Kama ile siku kutoka hapa mpaka Southern Bypass nilichukua 3 hours kwa barabara. Pahali pa 15 minutes. Jamaa kuninyoa vizuri ni. Amewacha nywele mingi kwa kichwa yangu, sio nakaa ni kama sijanyoa. Nataka kunyoa nywele ikae ni kipara bwana. Kwa gari focus ya once uko kwa gari focus, that is me. Hey, mimi sitaka tu siwezi shika simu yako. Once mtu kwa gari focus, I love that comment. This is the best comment kwa hii comment section yote. Ukiingia kwa gari focus kama driver. Very important. Thank you so much for that. Me this distractions.
Hizo license za kununuliwa Naivas. Naivas za NTSA. License barabara ni barabara, hata kama kwa license utapata tu ajali. Shida sasa ni gari, upate gari si yake. We. Shida upate gari si yake. Cheza. Hapo ndio unasemanga Mungu sasa wewe suka. This is the best advice nimesikia hapa. Ukiingia kwa gari, focus kama driver. When you focus, you can control the vehicle at any given circumstance. Na kwanza kwa hauna usingizi na hujalewa. Very nice, very nice. Very nice. Sawa. Haujalewa, hauna usingizi na umefocus. Very nice. The road becomes so nice to you. Sawa. Lakini TikTokers wanataka wakuwe live at the same time, wakuwe live, wa record video, ashike mapaja dem hapo kando. Hey, jameni. Jameni. Ha? Jameni guys, you want to, unataka ushike mapaja msichana akopo kando yako? Unataka usut? Unataka kiani ufanye nini? Unataka uadvise tena wengine kwa barabara? Yo kongere usipa kicho pekee kwana. Na kutumia simu sana sana ya. Mimi siwezi ujinga. Labda nitumie simu Jogoo Road ama hizi takataka za Spine Road. We, tumia simu. Wewe unajua highway ni wapi? Ni kama kutumia simu Thika Road. Guys, the reason why they are called highway is that you are supposed to overspeed. Okay? Such that kuna speed ukienda nayo mtu atakugonga from behind. Kitu kingine inasumbuanga watu Thika Road inapanda mtu amegwarwa ama mtu amepata ajali ni changing lines when not necessary. Mtu ako line ya mwisho anataka aende mwisho the other side. Bro, we andika tu chini tutakimbia na sufuria kwenyu. Masufuria zitaanza kupelekwa. Changing because hiyo barabara ni highway. Okay? Mtu anaweza toka nyuma yako na 140 km per hour. Yeah. Mtu anaweza toka nyuma yako ukiwa hivyo na 30 yako. So it is so I don't know. Tumuombe Peter mazuri na kila mtu ajichunge akuwepo barabarani. TikTokers najua sasa mmeenda Sarai Nakuru. Take care when you are coming back, sawa? Udinywe na condom juu ugonjwa utapewa. Hizi TikTokers zote ni ukimwi zimebeba. Sawa? Yeah. Najua sasa mnadinyana. Sasa najua wana sasa kwanza ni sherehe sherehe. Around 3:40 hapa ama 2:40 am. Munyandusi. Munyandusi. Kesho jioni alidinya vila CD umbwa takataka ya mtu. Kuna chai huwezi leta kwa live yangu. Alidinya bila CD. Kwani aliingiza by force? Najua sasa wameenda Munyandusi. Sasa ni Munyandusi. Hey, oh my God, Collo, you look good. Nimekuwa nikikutamani haki, najua umeoa lakini naweza kupea. Oh my God, ingiza tu, ingiza yote, ingiza daddy, ingiza. Kesho jioni. Mali safi. Mimi naogopa kumtaja. Mtaje tu. Taja yeye, taja. Hapa si tumetusi mpaka nako. Taja yeye. Naogopa kumtaja. Naogopa kumtaja. Taja, taja. Naogopa kumtaja. Wacha nikutext WhatsApp. Pale WhatsApp. Nicolo. Hey! Of course madam anafungua mdomo. Hey! Itakataka ya Kayole imewata bibi kwa nyumba imeenda ku Ha? Si ndio? Wanakuanga hivyo. That is how they serve tea kwa mali safi. Imewacha bibi kwa nyumba imeenda kuvundia kwa malaya, ha? Na nilikuwa nimeambia bibi yake huyu mtu anamdharau. Na nilikuwa nimeambia huyu mtu anakaa hawezi kaa na bibi for long. Saa hizo umbo haijaoa. Nilikuwa naambia nasikia tunasema hii naye macho chongo na tusi macho chongo yenye hata labda inaona. Sasa hii wanadinywa sasa hii. Ai. Na unajua TikTok ladies they fall for these celebrities like Ziet. Mtu anaweza kukupea tu kuma hivyo for no reason. Na akuwetie vizuri sana na umwage. Sijui wana I don't know. Have a good night guys. Wacheni nilale. Kesho nafaa kusafiri. Have a good night. God bless you all, okay? Thank you. I love you so much guys. Namba yangu iko kwa bio. Unaweza nipigia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.